Johnson George Bondo, naishi Genova. Mimi ni Vice President wa juu kamati ya Diaspora ya Tanzania Italy. Tuko hapa katika KONGAMANO la BIASHARA Milano, ambapo sisi kama diaspora tumeshirikishwa ili kutengeneza daraja kati ya Italy na Tanzania. Kwa hivyo ina maana kwamba sisi tuko hapa kusaidia Watanzania wenzetu waliokuja kutoka nyumbani kufanya biashara zao, kuchukua mikataba yao na wananchi wa nchi hii ya Wataliano ili kupata urahisi wa kufanya mikataba yao. Ni kongamano zuri sana, kuna advantage nyingi. Kusema kweli ni nafasi kubwa sana kwa sisi diaspora, na tumshukuru sana balozi wetu Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo kwa kutupa nafasi hii. Asanteni sana.
Langu Latifa Mohamed Hamis, mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade. Leo hii tarehe 19 mwezi wa 10 tuko hapa Milan, Italy katika KONGAMANO la Tanzania na Italy. KONGAMANO hili la biashara ni muhimu sana katika jitihada za kuendelea kuitangaza Tanzania kimataifa na kutafuta fursa za masoko ya bidhaa zetu na huduma mbalimbali. Lakini tusisahau kwamba hizi ni jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuitangaza Tanzania, lakini kutokana na professionalism yake kuamini katika fursa na kuitangaza nchi bila ya kukaa nyumbani, pamoja na kutangazia ulimwengu Tanzania tuna nini, kwa sababu kukaa tu na kusema kwamba tuna kila kitu inakuwa haitoshi, na hasa katika dunia hii inayoendelea sana, katika ulimwengu wanasema wa teknolojia, ambapo dunia sasa hivi tunasema ni global, kijiji kimoja. Kwa hiyo tunapaswa na sisi kama Tanzania kujitangaza. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameona umuhimu wa sisi kama Tanzania kujitangaza. Lakini matokeo sasa ya mkutano huu wa leo, huu mkutano umetoa fursa katika sekta zote. Kwa hiyo Tanzania tuna fursa, sekta ya kilimo, sekta ya utalii, sekta ya viwanda na huduma. Kwa hiyo tuna fursa zote. Kwa hiyo mkutano wetu huu wa leo utazalisha fursa mbalimbali katika masuala pia ya ujenzi wa miji mipya pamoja na construction na utaalamu mbalimbali. Kwa hiyo hatimaye tunatarajia baada ya mkutano huu tunakuja na mkutano ambao utasema utafanyika tarehe ngapi, lakini kuna fursa mbalimbali ambazo tutaweza kuzitangaza. Lakini faida ya mkutano huu leo, sekta kama tano zimeweza kupata fursa mbalimbali, na we are looking forward kwa wadau wetu mbalimbali ambao tumeondoka nao hapa leo katika kufanya kazi nao na kuwapa feedback ya request zao zote walizozileta. Watanzania tunawakaribisha, tunasema Tanzania is the best destination for business and investing. Asante sana.
Mimi naitwa Abdulhamid Ahmed Mohamed, ni Mtanzania. Nipo hapa Italy karibuni miaka 20. Nimepata huu mwaliko kutoka kwa balozi wetu Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo kuja kuhudhuria hii kongamano ya wanabiashara, wafanyabiashara. Namshukuru sana Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo kutupa hii chansi ya adhimu tuliokuja hapa, ambayo imehudhuriwa na Mheshimiwa Waziri wetu mkuu ndugu Kassim Majaliwa. Tumepata manufaiko makubwa sana. Mambo mingi yamezungumzwa kuhusu biashara baina ya Tanzania na Italy. Fursa nyingi sana zimejitokeza. Kwa hivyo naomba ndugu zangu wafanyabiashara waliohudhuria kwenye hichi kikao wazitumie hizi fursa kwa njia ya uadilifu, kwa sababu chansi kubwa sana hii kwa nchi yetu, na nategemea wataitumia vizuri ili kupata mafanikisho ya nchi yetu, maendeleo, vijana kupata kazi. Makampuni mingi sana yamejitokeza Kitaliana, wako tayari kusaidia Tanzania kwa njia na hali na mali. Wametoa opportunities chungu nzima, kwa watu wanahitaji mikopo ambayo yenye riba nafuu. Baadhi ya mabenki yamejitokeza na wao wametoa ofa zao. Kwa hiyo nahisi ni wakati mzuri sana kutumia hii chansi ili kuweza kuendeleza maendeleo ya nchi yetu. Asanteni sana, kazi iendelee. Shukrani.
Habari wa Tanzania, habari wana diaspora. Mimi naitwa Judith Joseph, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Watanzania Napoli. Leo nimeweza kuhudhuria mkutano wa wafanyabiashara wa Italy pamoja na wa nyumbani Tanzania. Mkutano huu umefunguliwa na Mheshimiwa Waziri wetu Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa.
Tunamshukuru sana kwa kufungua mkutano huu na kutuunganisha Watanzania pamoja na watu wa Italy, wafanyabiashara wa Italy. Tunamshukuru pia, napenda kutoa pongezi zangu kubwa kwa Mheshimiwa balozi wetu Mahmoud Thabit Kombo ambaye ndiye aliyeuandaa mkutano huu. Kwa nguvu zake kubwa ameweza kutushirikisha na kuwashirikisha wafanyabiashara wa nyumbani pamoja na wafanyabiashara wa hapa Italy, ambao ulikuwa mkutano ulioleta matunda makubwa sana. Na katika mkutano huo pia Waziri Mkuu ameweza kuwaelezea wenzetu hapa wa Italy wafanyabiashara kwamba ni nyanja nyingi ambazo wanaweza kuwekeza nyumbani. Na pia wafanyabiashara waliotoka nyumbani Tanzania wameweza kujifunza na kuungana na kushauriana na kupeana mawazo na wafanyabiashara wa hapa Italy. Ama hakika mkutano huu ulikuwa ni mzuri na ambao umeleta matunda makubwa kwa imani yangu ambaye nimeshiriki. Nashukuru sana Watanzania diaspora, sisi ndio tutaleta maendeleo nyumbani, na maendeleo yanaletwa na wawekezaji. Wawekezaji, kuna nyanja nyingi za uwekezaji nyumbani. Kwa hiyo kama diaspora tusonge mbele, tukuze nchi yetu. Asante Mama Samia, asante rais wetu, asante mama yetu, mama unaweza.